Anasema Waswahili, ashakumba neno si matusi. Anasema mficha uchi hazai au mficha maradhi kifo umuumbua. Ni maneno tu ya Kiswahili ambayo ni misemo kama misemo mingine. Kwa kuwa kiongozi huyu amemtaja Mheshimiwa Rais, basi na sisi hatuna budi kumtaja. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anayejulikana kama Freeman Aikaeli Mbowe, ndio ambaye ameleta tamko. Amezungumza mengi, lakini hayo mengine tunawaachia wataalamu. Lakini kauli aliyozungumza, alizungumza kumbeza Mheshimiwa Rais juu ya kile ambacho alikuwa anakiongelea kuhusiana na mkataba. Lakini pia akahitaja Zanzibar kwa ubaguzi, kwa maana ya kwamba kaleta ile hali kwamba waziri mwenye dhamana kwenye jambo hilo linalozungumzwa ni Mzanzibari, na yeye mwenyewe pia Mheshimiwa Rais ni Mzanzibari. Lakini pia hilo jambo ambalo wamelizungumza hilo tunawaachia wataalamu, litakapokuja katika engo yetu pia tutalizungumza. Kwa hiyo tunazungumza hivyo kwa sababu ya kuweka huo msiguano wa pamoja wa kutenganisha hiyo hali, kuizungumzia Zanzibar kwa namna fulani hivi ya kibaguzi kwa sababu ya viongozi wetu hao. Anayeongoza kutokea Morogoro ni Mtanzania, anayeongoza kutoka Arusha ni Mtanzania, anayeongoza kutoka Zanzibar ni Mtanzania. Na ndio maana tunazungumza habari ya ubaguzi, kaleta kauli za kibaguzi. Ndiyo mantiki yangu au mantiki yetu sisi kuzungumza jambo hilo na kukemea kauli kama hiyo. Lakini leo anatokea kiongozi mwingine wa kisiasa akiwa nchi nyingine ambaye ni Mtanzania. Kiongozi huu mkubwa anaaminika na ni mmoja wa viongozi ambao walikaa na Mheshimiwa Rais katika maridhiano haya. Akawa anatamka jana, kama sikosei, ametoa kauli ambayo ni ya kulaaniwa, kauli ambayo kila Mtanzania anatakiwa kuilani tamko lake hilo alilolitoa. Yeye anadhani kwamba amelitoa tamko hilo kwa maslahi ya nchi, lakini hapana. Sisi tunasema amedharau mamlaka, lakini pia ameleta kauli za kibaguzi. Nyinyi wote ni mashahidi. Kauli iliyotolewa na kiongozi huyo wa upinzani, kauli ambayo imetoa katika kumbeza, kuleta ubaguzi kwa Mheshimiwa Rais. Sisi kama viongozi tunasema kauli hii tunailaani na tunamuonya aache, kwa sababu yeye ni miongoni walioketi kukaa kuzungumza kuhusiana na maridhiano. Leo vipi anakengeuka maridhiano hayo? Ni mtu ambaye hastahili kuachwa, ni mtu ambaye anastahili kukemewa, kwa sababu jambo kama hili haliwezi likaachwa lipite, kwa sababu ni kauli ambayo imetolewa kwanza ya kuashiria kwamba muungano huu unaweza ukaingia ufa, muungano huu utaleta shida. Mara anatoa kauli za kibaguzi kuhusu upande wa pili wa Tanzania. Hili ni jambo ambalo halikubaliki, ni jambo ambalo linatakiwa likemewe, na sisi tunakemea jambo hili kwa sababu halina afya kwa taifa. Yapo ambayo anaweza kuyazungumza kwa maslahi ya nchi, lakini si jambo la kibaguzi, si jambo ambalo linaashiria kwamba muungano wetu uko hatarini. Hapana, muungano uko imara, viongozi wetu wako imara, viongozi wetu wamekaa katika kujenga umoja wa Watanzania. Maridhiano haya yalikuwa ni katika kuleta mustakabali mzuri wa nchi, mustakabali ambao unawaleta Watanzania pamoja. Watanzania hawa wamekuwa na afya na maridhiano hayo. Leo kila mtu anatabasamu, leo kila mtu anasema kiongozi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda vizuri. Kwa hiyo jambo hili linastahili kupongezwa na kila mmoja wetu alisimama kwa kupongeza jambo hili. Leo vipi watokee baadhi ya viongozi hao watoe kauli tata ambazo hazifai kwenye nchi? Je, waachwe? Mheshimiwa Rais yuko peke yake? Hapana, Mheshimiwa Rais yuko pamoja na Watanzania. Lakini kwa nini tuseme sisi tuko kwa ajili ya jamii ya Watanzania? Sisi tuko kwa ajili ya kutazama lipi liko sawa, lipi haliko sawa. Katika hili nyinyi hamjiulizi ni mangapi ambayo yamezungumzwa, mbona tumeacha? Kwa sababu yalikuwa hayana madhara, lakini pia yalikuwa hayana matatizo. Ukiona jambo ambalo tumelikemea, jua ya kuwa jambo hilo halifai. Mojawapo ya jambo ambalo tunalikemea ni tamko tata la kiongozi huyo wa upinzani ambayo amelitoa akiwa Italy, na nyinyi wote ni mashahidi.
Kwa hiyo kwa kauli hii sisi kama viongozi tunalaani tamko hili, tunalaani kauli hii ambayo imetolewa na kiongozi huyu, lakini pia tunaonya kauli nyingine zozote zenye kuashiria ubaya au ufa kwa nchi au kumdharau kiongozi wetu. Kauli hizo hatutozivumilia, hatutoziacha, ni lazima tuzungumze. Kauli ambazo zinaleta ubaguzi ni kauli ambazo hazifai kuachwa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, viongozi wetu wamekuwa wakikemea kauli za namna hii. Viongozi wetu ambao wana dhamana kwenye taifa hili wamekuwa wakikemea jambo hili, lakini hata sisi viongozi tunatakiwa tukemee, tuungane na viongozi wengine kukemea kauli tata, kauli ambazo hazina afya kwa taifa, kauli ambazo zinaleta msuguano au mgawanyiko. Lazima tukemee kauli za namna hii. Ndugu waandishi wa habari, tunazungumza haya kwa sababu tuna hakika na kile ambacho tunakizungumza. Uono wa haya ambayo tunazungumza, maono ambayo tunayaona ni mbali sana. Lazima muwaeleze Watanzania kwamba kauli kama hizi hazifai kuvumiliwa. Jambo lolote ambalo linakuja kwa kiashiria chochote cha ubaguzi lazima tuseme. Mwalimu Nyerere amekemea sana mambo haya, amekemea sana mambo haya kwa ajili ya kujenga msingi imara wa taifa. Na ndio leo hii sisi tuko hapa tunazungumza nanyi ni kwa sababu ya ile misingi mizuri ya waasisi wetu Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na Mwalimu Nyerere, baba wa taifa hili, ambao leo wamepokelewa vijiti na viongozi waliopo sasa baada ya wengine kutangulia. Leo hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko chini ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar iko chini ya Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo viongozi hawa Zanzibar na bara kwa maana ya Tanzania wamejenga maridhiano ya kuiweka nchi pamoja, ya kuwaweka Watanzania pamoja. Leo haifai hata kidogo kukubaliana na kiongozi yoyote, iwe wa upinzani, iwe wa wapi, kiongozi yoyote ambaye analeta namna mbaya ya kuashiria mpasuko katika nchi. Mpasuko wowote ambao unaletwa kwa kauli ambazo zinaletwa na baadhi ya viongozi ni kauli ambazo zinatakiwa kukemewa, ili kesho na kesho kutwa asiweze kutokea kiongozi mwingine wa kutoa tamko hili. Na hata yakitokea mengine lazima tutasema kwa wakati wote, kwa muda wote, ili kuondoa utata wa kauli za kibaguzi, kauli ambazo zinaleta kumkebei kiongozi wetu, kumdharau kiongozi wetu. Hatuwezi kuacha haya, hatuwezi kuacha haya. Kiongozi huyu tunasema, tunarudia tena kwamba tunamuonya kiongozi huyu wa upinzani aliyetoa tamko hili akiwa Italy, tunasema hatukubaliani naye. Sisi ni miongoni mwa Watanzania milioni 60 waliopo katika taifa hili na ni viongozi katika taasisi. Leo hii tuko na viongozi hawa dini, wameona hayo, wanasema hapana. Leo Father Chamboko anazungumza kuhusu amani, anasisitiza pale pale ambapo tumepokea msingi wa amani kutoka kwa wazee wetu. Sheikh Abdalla Kasi amezungumza kuhusu maridhiano, kwa maana lazima tuheshimu haya. Kwa nini unatoka nje ya maridhiano? Zungumza yale ambayo ni ya msingi. Mbona mengine hukutwambia? Mbona mengine hukusema? Leo unakuja unaleta kauli tata ambazo haziwezi kukubalika mbele ya Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kusema kwamba Watanzania tuendelee kudumisha utaifa wetu, tuendelee kumuombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kupambana kuipambania nchi yetu, tuendelee kusimama na nchi yetu, tuendelee kusimama na Mheshimiwa Rais. Kauli kama hizi ni za kupuuzwa na kuachwa, lakini pia ni kauli za kulaaniwa na kukemewa kama hivi tunavyokemea.